أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله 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 أكبر.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qala fi qawlihi wa huwa asdaqul qailin. Wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararil makin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di. Ayuha al-ikhwa, wapenzi watazamaji wa television yetu African TV, katika muendelezo wa darasa letu leo, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaendelea pale tulipoachia jana, ya kwamba mwanadamu ameumbwa kwa udongo, na Qur'ani imeeleza ya kwamba ulikuwa ni udongo wa sulala, na Qur'ani ikaenda kueleza mpaka mahali unapopatikana udongo huu wa sulala, min hamain masnuni, katika matope yaliyokuwa meusi yaliyovunda yanayonuka. Mwenyezi Mungu akawatuma malaika wakaenda wakauchukua ule udongo. Wanakemia wao katika tafiti walizozifanya wamekuta kwamba katika mwili wa mwanadamu ndani yake kuna elementi za kiardhi zipatazo karibu 27, kwamba ndani yake kuna oxygen, kuna carbon, kuna hydrogen, kuna nitrogen, kuna calcium, kuna phosphorus, potassium, sulfur, chlorine, magnesium, silicon, iron, copper, zinc na kadhalika na kadhalika. Hizi zote ni elementi za kiardhi zapatikana chini ya ardhi, na katika mwili wa mwanadamu pia zapatikana, kuonyesha ya kwamba wewe ni nani, mimi ni nani, yule ni nani. Mimi na wewe na yule ni kipande tu cha ardhi kilichochukuliwa katika ardhi, na sasa hivi kipande hiki cha ardhi kipo juu ya ardhi, kinatembea juu ya ardhi, kinalala juu ya ardhi na kinaamka juu ya ardhi, na itafika mahali kipande hiki cha ardhi, thumma amatahu fa akbara, kitakuja kufishwa na kurudishwa tena katika ardhi. Minha khalaqnakum, kutokana na udongo tulikuumbeni. Wa fiha nuidukum, na katika udongo tunakurejesheni. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na katika udongo tutakutoweni tena kwa mara nyingine. Mwanadamu hata katika kuumbwa kwake kwa mara ya pili kwa njia ya mazazi ya baba na mama, Qur'ani imeeleza ya kwamba hata yale maji ya uzazi nayo pia spermatozoa, ule pia nao ni udongo, na udongo wenyewe ni udongo wa sulala. Katika sura ya 32 surati Sajda aya ya 8, Qur'ani inasema thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin, kisha tukakifanya kizazi chake kutokana na mchujo wa maji yaliyokuwa madhalilifu. Lakini maji yenyewe nayo pia Qur'ani imeyaita kwa jina la sulala, kwamba haya ndiyo maji ambayo ni maji maalumu ambayo yakimwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke, mwili wa mwanadamu utaota pale, utapatikana. Kwa hiyo kile chakula tunachokula inakuwa inafyonza vitu mbalimbali kutoka chini ya ardhi. Mwili wa mwanadamu unahitaji protini, unahitaji carbohydrate, unahitaji vitamini za aina mbalimbali, madini ya aina mbalimbali. Mwili wa mwanadamu unahitaji maji, Mwili wa mwanadamu unahitaji fats, mafuta. Mwili wa mwanadamu unahitaji oxygen. Vitu vyote hivi vinapatikana chini ya ardhi. Mwanadamu kupitia mimea anapokuja kula, katika ule mchakato unaokuja kufanyika ndani ya mwili wake, katika ile digestive system, katika kuvichakata vitu vyote hivyo, ndo inapatikana protini, ambavyo vitu vyote hivyo asili yake vimefyonzwa na mimea kutoka chini ya ardhi. Kwa hiyo sehemu ya ile protini baada ya mchujo ndio inachukuliwa yanakwenda kutengenezwa maji ya uzazi ya mwanamume. Kwa hiyo unakuja kuona hapa ya kwamba hata maji ya uzazi nayo pia spermatozoa ni udongo. Pale uumbwaji wa mwanadamu kwa kutumia udongo unaendelea, isipokuwa pale iliyotumika pale ni kemia tu kubadilisha ule mfumo wa mwanzo wa yeye baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, kuja kuchukuliwa ule udongo wa sulala ukatiwa katika chombo, kisha ukahamishwa kutoka katika mgongo wa ardhi, alafu ukapelekwa kwenye ulimwengu mwingine. Hapa ule udongo wa sulala unapatikana kwa kupitia mimea sasa inayofyonza vitu mbalimbali kutoka chini ya ardhi, alafu anapokuja kula mwanadamu hiyo mimea ndiyo baadaye inapatikana protini ambayo ndiyo inayokwenda sasa kutengenezwa maji ya uzazi ya mwanamume. Kwa hiyo hata maji ya uzazi nayo pia ni udongo, na pale pia uumbwaji wa udongo unaendelea kwa mwanadamu, na ndiyo maana wanakemia wameweza kuona katika mwili wa mwanadamu kwamba kunapatikana elementi za kiardhi karibu 27, kukuonyesha ya kwamba wewe ni udongo, wewe asili yako ni udongo, umechukuliwa katika udongo, utarejeshwa katika udongo na utatolewa tena kutoka katika udongo. Hivi ndivyo ilivyo. Wanakemia wamejaribu kufanya vipimo na wakathibitisha. Kwa mfano, oksijeni inakuwa ni asilimia 65.0, ni sawasawa na gramu 43,000. Hydrogen inakuwa ni asilimia 3.3 ambayo inakuwa sawa na gramu 6,300. Sasa unakuja kukuta ya kwamba wanavyoandika vile kitaalamu kwamba maji ni nini, wanaandika pale H alafu wanaweka mbili ndogo, maana yake viasilia maada viwili vya hydrogen jumlisha kiasilia maada kimoja cha oxygen. Ukiziunganisha gesi hizi mbili unapata kitu kinachoitwa maji. Sasa hydrogen inakuwa ni gramu 6,300 mara mbili inakuwa ni gramu 12,600. Ukisha ukijumlisha na kiasilia maada kimoja cha oxygen ambayo ni gramu 43,000, jumla inakuwa ni gramu 55,600 ambayo inakuwa ni sawa na kilo 55.6 ambayo inakuja kuwa sawa na asilimia 79.43. Sasa Qur'ani imekuja kusema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minuna, tumekifanya kila kitu kilichokuwa hai kutokana na maji, hivi hamuamini? Kwa hiyo unakuja kukuta ya kwamba katika vitu vyote vilivyokuwa hai ile asilimia ya elementi ya maji inakuwa ni kubwa mno kuliko vitu vingine. Huu ndio ukweli wa Qur'ani, ndiyo usahihi wa Qur'ani, ndiyo uthibiti wa Qur'ani. Kwa hiyo unakuta kwamba asilimia 79 katika mgongo wa ardhi eneo lote linakuwa ni bahari, inakuwa ni maji. Na katika mwili wa mwanadamu hali kadhalika ni hivyo hivyo, asilimia 79 mpaka asilimia 80 ni maji. Ukija kuchukua katika vitu vyote vilivyokuwa hai, nyanya asilimia 79 ni maji, chungwa asilimia 79 ni maji. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba ile sehemu ya maji inakuwa ni kubwa mno kuliko vile viasilia maada vingine. Na hapo hapo unakuja kukuta ya kwamba maji yote yakikusanywa katika mwili wa mwanadamu, yakipelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza maji, tutapata lita 20, sawasawa na dumu moja la maji, sawasawa na dumu moja, lita 20. Je, ukienda bombani kununua maji, lile dumu moja unauziwa shilingi ngapi? Mara nyingi sana itakuwa ni shilingi 500 au 1000. Katika mwili wa mwanadamu yakikusanywa mafuta yote yaliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu yakipelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza sabuni, tunapata mche mmoja wa sabuni. Katika mwili wa mwanadamu ukikusanywa mkaa wote uliopo ndani ya mwili wa mwanadamu ukapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza penseli, tunapata penseli moja. Katika mwili wa mwanadamu ukikusanywa chuma chote kilichopo ndani ya mwili wa mwanadamu alafu kikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza misumari, tunapata msumari mmoja mdogo. Katika mwili wa mwanadamu ikikusanywa chokaa yote iliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu ikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza rangi, tutapata rangi kama mchovyo mmoja tu wa brashi. Rangi ya kiasi kama hicho dukani utauziwa shilingi ngapi katika hardware? Katika mwili wa mwanadamu kuna maadini ya phosphate. Phosphate iliyopo ndani ya mwili wa mwanadamu ikikusanywa ikapelekwa kwenye kiwanda cha kutengeneza vibiriti, tutapata njiti 120 sawa sawa na vibiriti vitatu. Kile kibiriti kimoja nimejitahidi sana kuhesabu, kina njiti 40. Shilingi ngapi? Huyu ndiye mwanadamu. Vitu vyote hivi vinauzwa dukani, na hii ni kuthibitisha ya kwamba huyu mwanadamu yeye asili yake ni udongo, kwamba yeye ni udongo, ameumbwa kwa udongo. Vitu vyote hivi vinapatikana madukani, vinauzwa. Akipewa mtu pesa shilingi 5,000 fedha halali ya Kitanzania akanunue, ananunua na chenji inarudi. Huyu ndiye mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anataka kumwonyesha mwanadamu ajijue, ajitambue, ajifahamu kwamba mimi ni nani, nimetolewa kutoka wapi, nipo wapi na ninapelekwa wapi. Kwa hiyo unakuja kukuta ya kwamba wakati baba yetu Adam alayhi salatu wasalam alipokuwa katika steji ya dongo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwazuia malaika akawaambia kwamba musimsujudie, fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, subirini kwanza nimtengeneze sawasawa, alafu nimpulizie roho itokanayo na mimi. Hapo ndipo fakau lahu sajidina, ndipo muliangukie hilo dongo na kulisujudia. Kumbe kilichokuwa na thamani katika mwili wa mwanadamu sio mwili, ni ile roho. Na ndiyo maana ikishatolewa ile roho ikarudishwa ilikotoka, watu wataketi chini kwamba ni saa ngapi ili dongo tulichukue tulirudishe kwenye asili yake. Hata kama mtu atakuwa ni mkewe, au mke atakuwa ni mumewe, au atakuwa mtu ni mtoto wake, au mama yake mzazi, au baba yake mzazi. Kwa nini hawataki kukaa na wewe? Kilichokuwa na thamani kimekwisha tolewa, kilichobakia ndani yake kuna uozo. Ni lazima wakuchukue wakurudishe ulikotoka kwenye asili yako. Kwa hiyo hapa kuna mazingatio yaliyokuwa makubwa, tunatakiwa tuzingatie, tujijue, tujitambue kwamba mimi ni nani, nimetolewa kutoka wapi, niko wapi, napelekwa wapi, na nini mwisho wa huko nakopelekwa. Kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika darasa letu hili la leo, kwa leo tunaishilia hapa insha Allahu Ta'ala, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado tunaendelea na darasa letu na tutaendelea kutoa sehemu inayokuja. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah.